Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameona haitoshi kuandika tu kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya Baba Levo, Diamond na Mbosso. Mange Kimambi bwana ameona rekodi video hapa iposti, awaelezee Watanzania kwa video kabisa kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kati ya Diamond, Mbosso na Baba Levo, ambako tuliona siku ya jana Diamond Platnumz aliweza kujibu kwa kusema Baba Levo ni kama ana njama za pembeni ambazo njama za siri ambazo anazitengeneza kuhusu kumkosanisha Diamond na watu, hasa kuhusiana na issue ya kudai kwamba eti Mbosso alitungiwa wimbo na Diamond Platnumz. Sasa Diamond hicho kitu kikawa kimemkwaza kwa sababu Mbosso alireact kwa kusema, jamani, mnataka niwashukuru mara ngapi? Mbona kama mnanishambulia sana? Mbona kama mnaona wivu mimi kupokelewa kwa ukubwa baada ya kutoka WCB, kwa sababu ametoa EP yake na EP imepokelewa kwa ukubwa sana. Sasa baada ya kuwa mambo kama hayo yameendelea, Mange Kimambi bwana ikabidi azungumze. Ujumbe wake nimekwisha kuwasomea, ameona haitoshi akapost na hii video bwana, nadhani tuiangalie hapo
Guys, sasa hivi CCM wako kwenye pressure kubwa. Wananchi tumewashika kwenye koo, wako under so much pressure, na hiyo pressure wako nayo ni kwa sababu ya social media, ni kwa sababu ya yani upepo uliotengenezwa na Watanzania kwenye social media, yani wamekaliwa kooni kila kona. Sasa nyie mjiulize, mnavyowajua CCM, mnadhani they are not trying their best kubadilisha upepo? The only reason wako under pressure ni kwa sababu sasa hivi nchi nzima upepo wa nchi upo kwenye siasa, upo kwenye kudai haki. Mnadhani hawataki kubadilisha upepo? Wanajaribu kubadilisha upepo urudi kama zamani, Watanzania tuwe bize na wasanii. Sasa nyinyi wanyonge, nyinyi maskini wa Tanzania, mnawapa nafasi kina Diamond ya kubadilisha narrative. Diamond na Mbosso wameachana tokea lini? Mienzi huko tena, wakaachana vizuri kwa amani, wakahakikisha mnaona hakuna drama, wameachana vizuri. Sasa hivi CCM wameshikwa hapa, mambo magumu, ghafla Mbosso, Diamond, kuna ugomvi. Jiulizeni ndugu zangu, they are trying to change the narrative. Msiwaruhusu, tubaki na upepo ule ule wa kudai haki, msiruhusu upepo ukabadilika.
kama ambayo tumetoka kuiangalia. Mange Kimambi akasema Watanzania tusikubali CCM wakafanikiwa kubadili upepo kwa kupitia wasanii wao. Ngojeni niwaeleze vizuri. Kwa sasa adui mkubwa wa CCM ni social media. Matatizo yao yote yalianzia kwenye social media, ni anapamba moto kwenye social media. Sasa jiulizeni, kwa mnavyowajua CCM, mnadhani wamekaa kimya wanaangalia wanavyoumizwa kwenye social media? Mnadhani they are not trying to stop bleedings? Wanapambana nyuma ya pazia kubadili upepo wa social media, na njia pekee ya kuwawezesha kubadili upepo ni kupitia hao hao wasanii wao. Ndio wana nafasi ya kubadili upepo. Anasema mna nini ndugu zangu? Ni nini msichokielewa? Mange Kimambi baada ya kusema hivyo, maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema tunavyojitahidi huku ndivyo na wao wanajitahidi kule. Msifikiri wamekaa tu wanakutana na mapanga, wanakutana na kupanga, kwamba usifikiri wamekaa tu wanakutana na kupanga mbinu zipi watumie. Hata kutangaza harambee ilikuwa zaidi ni kujenga wananchi hofu ya kisaikolojia. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa. Nilikuwa najiuliza kwa nini wameitana kutangaza wakati tayari hela zilishachangwa. Huyu akaja akasema kwamba turudi kwenye comment ya no reform no election kwenye kila posti. Twende na kampeni hiyo. Huyu akaja sasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kama umewanifollow Diamond, Mbosso na Baba Levo, gonga like hapa.
Huyu akaja akasema kwamba hizo zama za kuwa busy na wasanii zishapita kitambo sana. Huyu akaja akasema kiukweli hawana la maana, bora tupambane kujua future zetu. Huyu akaja akasema pia kwamba watu hawataki kuelewa kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba tunakuelewa sana dada mkubwa na tupo pamoja na wewe. Huyu akaja akasema wabongo sijui nani aliyeturoga. Huyu akasema kwamba tumeona mchango wako kicheche pamoja sana. Huyu akaja akasema pia kwamba una mchango mkubwa sana kwenye hili taifa. Anasema dhambi zako apewe Baba Levo. Huyu akasema kwamba Baba Levo hazimtoshi mwenyewe. Apewe pia na Mwijaku. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema tushashtuka dada yetu. Hata usijali. Anasema sisi tuko pamoja na wewe. Huyu akaja akasema kwamba Mungu wa mbinguni atulinde usiku kama alivyotulinda mchana. Huyu akasema pia kwamba anawashangaa sana hawa Watanzania wanaoenda kwenye show sijui za nani sijui za nani huko. Najiuliza maswali mengi sana asiyokuwa na majibu. Dunia ya leo ni ya kushabikia mtu asiyekushabikia. Kwa sababu kwamba duniani sisi pekee wa Tanzania ndo kinara wa kufanya mambo ya ajabu. So usijiulize sana ukaumiza kichwa chako bure. Sisi mijitu mijinga duniani ni mingi. Anasema hata kuwa ni follow hao machawa wao bado wanahitaji waumizwe. Huyu akaja akasema uzuri nimesha wanifollow wote. Nikiona page imeposti mambo ya kijani napata hasira kweli kweli na kuunfollow hapo hapo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba tupo pamoja dada yetu mkubwa na tumesha amka. Kwa sababu kwamba dada usijali, Chama cha Mapinduzi lazima watupishe madarakani. Mungu yupo pamoja nasi. Mimi nasali kila siku.